Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Bado tukataka kuendelea katika maneno ya al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi, asema: innal mu'mina fi dunya gharibun la yajza'u min dhulliha wala yunafisu ahlaha fi izziha. Aeleza yoyote yule mwenye imani katika dunia huishi kama mgeni. Mgeni hababaiki akenda mahala akiona hubaguliwa, kwa sababu hujijua kwamba yeye sehemu kama ile si kwao. Sasa wewe utoke hapa, mfano uende zako Arabuni, usikie watu hupewa zawadi hizi na hizi, watu hupewa ardhi, watu hupewa kadhaa kadhaa. Kweli utababaika useme mbona mimi sipewi, na wewe wajua pale si kwenu? Huwezi kubabaika, utajua tu kwamba huganyiana ni yao si yangu, ni kwa ajili hapa ni kwao, mimi si kwetu, hunionea vile kwa mimi ni mgeni. Hata sisi si uishi namna hiyo, sema hudhulumiwa sisi wenyeji, si ndio tuliozaliwa hapa, mbona hatupewi haki zetu? Kwa sababu wajiona wewe una haki. Sasa mumin hajioni na haki yoyote duniani, kwa sababu aishi yeye siku zote kwamba ni mgeni ndani ya dunia. Kwa hiyo la yajza'u min dhulliha, hababaiki na udhalilifu wa duniani. Kukitokea na ubaguzi wowote ajua mimi si kwangu hapa, nastahiki kubaguliwa, mimi yangu ni akhira. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba, ama radhitum anna lahumud dunya wa lana al-akhirah, nyi hamuridhii kwamba dunia Mungu amejalia ya hawa wasomwamini Mwenyezi Mungu, na akhira amejalia ni yetu sisi tulomwamini Mwenyezi Mungu. Kila alomwamini Mwenyezi Mungu ajua kwake ni akhira, kwake si duniani. Kwa hiyo ukimwona mtu hubabaika na dunia, jua huyo aona dunia ni yake, dunia ameumbiwa yeye. Lakini lau angekuwa ana imani, angejua yeye duniani ni kama mgeni. Na Waarabu hukwambia ya gharib ga adib, e mgeni kuwa na adabu ukenda kwa wenyewe, si mara usizue hili, mara ukadai hili. We mwenyewe mgeni shukuru, sije ukafukuzwa kabisa. Sasa muumini katika dunia yuaishi siku zote kwamba yeye ni mgeni, hana haki yoyote. Haki ni akhira. Sasa tatizo wewe duniani si kwenu na kwako ni akhira, hukukuandalia hukukutengeza. Sasa sijui utakuwa mgeni wa nani na huko. Ilikuwa wewe kule kwako, ajabu ya kuwa kwako we ni mgeni sasa, lakini duniani wewe ni mgeni. La yajza'u, hababaiki mumin min dhulliha, na udhalilifu wa dunia. Wala yunafisu ahlaha fi izziha, na katika jambo zuri lingine, la yunafisu ahlaha, hashindani na watu, hagombani na watu, fi izziha, katika vile vitu ambavyo kwamba ni utukufu wa dunia. Muumini huwa hapiganii cheo cha dunia, muumini hapiganii mambo ya duniani, muumini hagombanii mambo ya kidunia. Na ndio kule nyuma tukaelezea kwamba alitwambia man nafasaka fi dunya fadaha fi unuqiha, anayeshindana na wewe kwa mambo ya kidunia mwachie.
Yani mwachie mwenyewe, usishindane naye. Waman nafasaka fi dini fanafishu, anayeshindana na wewe katika dini usimwache, sikubali kabisa. Kwa nini yeye anasoma juzu moja, mimi nitasoma mbili? Kwa nini amejenga msikiti mmoja, mimi nitajenga miwili? Kwa nini amesaidia maskini mmoja, mimi nitasaidia wawili? Kwa nini amesomesha mtu mmoja, mimi nitasomesha wawili? Kwa nini ametibu mtu mmoja, mimi nitatibu wawili? Hapo ndawa wa fi dhalika falyatanafasil almutanafisun, kushindana katika mambo ya kheri. Sasa mumin hashindani na watu katika mambo ya kidunia kabisa. Ukimwona mtu ushindana, mtu shindania lake, we si lako hili. Mtu shindania kwa chake, we si chako hichi. Kwa hiyo ukijiona wewe washindana kwa mambo ya dunia, jua wewe bado imani haijakamilika, kwa sababu washindania kitu si chako. Ukiona washindana katika dini, hiyo ndio yako. Kadhalika akatwambia ashibi nnasa bimakarimil akhlaq, siku zote jaribu kusuhubiana na watu na tabia njema. Fa inna thawaa bainahum qalil, sababu wewe kukaa katikati yao, kubaki baina yao ni uchache. Basi angalau bakisha utajo wako mzuri. Wajua binadamu wako aina tatu. Kuna mtu akiondoka huacha utajo mzuri kwa watu, na huyu ndo mwenye akili. Kuna mtu akiondoka huacha utajo mbaya, na huyu ndo asokuwa na akili kabisa. Kuna na mwingine hajambo, akiondoka hujui umtaje kwa lipi. Maana ukimwelezea mtu pia umwambia wamjua fulani yupi, hata sijui nikuelezee vipi, jamaa ya hivi, jamaa alikuwa jamaa ja. Maanake wewe hata kumwelezea huna zuri la kuelezea lake, huna baya la kuelezea, si haba pia. Maanake mwingine utaelezea upi, ule mkorofi pale mtaani, la haula wala quwwata illa billah, ule mkorofi maskani, ule mkorofi pale barabarani. Yani wewe nembo yake, taarifa yake ni ukorofi, huyu mtu mbaya. Lakini kuna watu wengine, yupi yule kadhaa, yule kijana ukimwona mashallahu na heshima sana na adab, kijana hatoki msikitini bwana, kijana akituadhinia msikitini, kijana akituswalisha msikitini, kijana na nazungumzia vijana, manake ndio mahala pa tabia mzuri na mbaya. Ama wazee kuwa na tabia mbaya tena si mahala pake. Zee tena lisifike, zee lile, yule mzee pale mtaani yupi lile zee, kila ukipita lafuta bangi. Sasa uone haya mzee wewe, baada utajike kwa sifa nzuri. Zee bwana ule zee si sana yeye kuja msikitini, subhanallah. Mzee ndo alikuwa mahala pako msikitini. Kwa hiyo kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia wana akili, wafanya ya kuweka akiba utajo mwema.
Naona mimi sisi na pamoja pale msikitini
Baadaye baada ya swala. Na mitumi Nabii Allah Ibrahimu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, nijalie na utajo mzuri kwa atakayekuja baadaye. Na Mwenyezi Mungu angalia, kwa kuwa alikuwa na hima awe na utajo mzuri, we angalia mitume ni 25 waliomo ndani ya Qur'ani, mitume mitano ni ulul azmi, lakini hakuna mtume atajwao baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Nabii Allah Ibrahim. Sisi ummati Muhammad hakuna anayeswali ila mtaje. Si tukiswali twaketi tahiyatu, tukikaa kisha usema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad kama sallaita ala. Waona kwa nini hatumtaje Ibrahim? Aliomba, aliomba, wale wengine hakuomba miskini.
Mungu akamwambia ngoja nitakuwekea mahala utajwe wewe kila siku mara tano. Hii lazima. Kila siku mara tano lazima mtu ataje jina la Ibrahim kila siku. Yaani wewe waabudu Mola wako kwa kumtaja Ibrahim. Na leo ukasema mimi sitaki, nitasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, bas sitaki tena kuendelea. Bado hujamswalia mtume, lazima umswalie na Ibrahim. Ndio utakuwa umeiswalia ile swala ya Ibrahim. Hata swala yenyewe haitwi swala ya mtume ile, haitwi swala ya Muhammad, nena salatu Ibrahimia. Kuna Muhammad, hii imewekwa kwa ajili ya Ibrahim. Kutajwa Muhammad ni kwamba Muhammad ni bora kushinda Ibrahim, lakini asli hii swala imewekwa kusudi wewe mtaje Ibrahim, mtaje Ibrahim. Kwa nini atajwe sana Ibrahim? Sababu aliomba awe na utajo mzuri baada ya kuondoka. Ndio Ahmad Shauki asema kwamba ulimwengu ni masaa na madakika. Daqatul mar'i qailatun laha. Huu mgongo wa moyo, ule moyo heartbeat ile ni yenye kukwambia wewe kwamba innal umra daqaiqun wa thawani, innal hayata daqaiqun wa thawani, kwamba bwana tambua maisha ni dakika na sekonde. Ile kugonga gonga kule kama kule dakika sekonde, dakika sekonde, kama ya kudulisha wewe kwamba si masaa, ni dakika na sekonde. Manake kama sekonde ule sekonde moja ikisimama kwisha wewe. Kisha akasema fa'amad li'amalin, kusudia matendo, yatakuwa hayo matendo ni utajo wako baada ya kufa. Fadhikru lilinsani umrun thani, kule kutajwa kwa mwanadamu baada ya kufa ni umri wako wa pili. Umri wako wa kwanza ni ule kuishi ulikuwa ukiyafanya. Umri wako wa pili ni yale mazuri ambayo kwamba utakuwa ukitajiwa baada ya kufa. Ingawa hatujaambiwa sisi tumtaje mtu vibaya baada ya kufa, lakini la, twatakiwa ngawe tuweze kukutaja baada ya kufa kwa mazuri, tuweze kutoleana mifano. Bali tumeamrishwa haswa udhkuru mahasina mautakum, tutaje mazuri wale waliokufa, tuwataje yale mazuri yao, ili kushajishana na sisi tuliokuwa hai tuweze kufanya. Sasa ikiwa kila ondokae hana mazuri, tutaedheana kwa vipi? Kwa hiyo lazima tutegemee amal ambao amali kama zile zitatusaidia sisi. Kwa hiyo waambiwa suhubiana na watu na tabia nzuri, hakuna atakaye kukaa sana, hakuna. Usijihesabu mimi bado bado bado, mara pap ule huzengewa. Kipi kitakachokusaidia? Ule muamala wako mwema na wenzako. Angalia wewe una muamala gani mwema ambao kwamba watarajia baada ya kuondoka wewe utakuwa ukitajwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.